Yaani si vitu vingine hivi. Yaani wanakijiji hela zao, mimi napewa hela zao nikawalipe wanakijiji. Mimi mwenyewe sina hela, sijui kuna milioni ngapi humu. Humu kuna hela za kutosha humu. Yaani hizi hela hizi kwamba wanakijiji wamelima mbaazi, hela zao ndio nikawalipe. Nimeaminika. Nimeaminika. Hela za kijiji nimeaminika. Sema sawa, nisiingie tamaa. Najua nikishalipa wanakijiji hela zao ambazo ziko humu, na mimi nikirudi nitapewa mshahara wangu. Sasa najua mshahara wangu utakuwa mwingi kuliko ile zilizokuwa humu. Kwa hiyo ngoja niache tamaa. Mbona kama tangazo la kusafisha nyota lile? Ngoja nikaone. Tunasafisha nyota. Kwani hao wasafisha nyota si ndio wale hata kama una hela kidogo wanafanya zinakuwa nyingi? Si ndio wale wanafanya mtu unakuwa tajiri, si ndio wasafisha nyota? Hizi hela hizi nikienda kwa huyu msafisha nyota, hizi hela zitakuwa nyingi. Asa mimi ngoja niende, ngoja niende, ngoja niende, hizi hela ziwe nyingi. Safisha nyota nilikuwa natafuta kweli yani.
Zack Stars Production Art. Zack Stars Production Art.
What?
BNC Big Blunt. WCB Wasafi Classic baby. Yes. Nende. Karibu kijana. Hapa ndo umefika. Zack Stars Production Art. PNC Big Brand. Karibu kijana. Usiogope. Umefika, umefika, umefika baba. Karibu, karibu kijana. Usiogope, vua viatu. Vua viatu kijana, usitafute matatizo. Unatakiwa uwe msafi. Usiogope kijana. Usiogope kijana. Sema shida.
Mimi siogopi. Mimi siogopi.
What is the problem kijana? What is the problem?
Mtaalamu, mimi nataka kusafisha nyota.
Nyota? Nyota ndio. Si ndio kijana?
Nataka kusafisha nyota. Ninataka niongeze hela. Nataka niwe na hela. Nataka nisafishe nyota.
Usimalize kuongea kijana. Bakiza kipolo.
Haya, humu kuna hela. Sasa nataka ziongezeke ziwe nyingi.
Naona, naona. Umeweka 2,700,000. Nimeziona hizo. Unataka ziwe zaidi, si ndio?
Eh.
Nde. Chibu Dangote baba. Ayo. Yes. Wakulu baba. Kumemena. Ayo. Ayo. Sasa nisikilize kijana. Nisikilize kwa makini nachokwambia, sina ule tunaelewana kijana. Ili ufanikiwe kwa ambacho nakitaka, si ndio? Sijui tunaelewana. Unatakiwa ukachukue majani ya mwarobaini. Hayo majani ya mwarobaini ukachukue kutokana na idadi ya pesa unayohitaji, kisha utakuja kutia kwenye hiyo begi.
Hiyo begi utakiwe uondoke nayo, iache hapo hapo, sawa kijana? Ah, hiyo begi usiondoke nayo kijana, nimekuambia uiache hiyo begi. Unatakiwa uiache hiyo begi hapa hapa, nifanyie matikuli yangu, sawa kijana?
Haya.
Yes,
Huyu mganga amenipiga au? Mimi majani ya mwarobaini mbona siyaoni? Alafu na mimi nimejichanganya. Kwani nilikuwa sioni kama miti imekauka hii? Majani yenyewe siyaoni. Miti yenyewe ndo kama hivi, hakuna majani mwarobaini hapa. Ah, huyu mganga huyu. Mimi bwana nikachukua hela zangu tu niende nikalipe wanakijiji hela zao, mambo yasiwe mengi. Kwanza hizi tamaa. Mimi ngoja nikachukua vitu vyangu tu pale kwa yule mganga, nichukue hela zangu mimi niondoke nazo. Yule mpigaji tu majani mwarobaini, yani majani mwarobaini kwanza hakuna. Alafu majani 40 yaonekane yajae kwenye lile begi, majani 40 yajae kwenye lile begi, si uongo. Alafu na mimi pale si ilikuwaje nikakubali kiasi sawa sawa. Yaani ananiambia akachukue majani 40 kiwango cha hela, na mimi nikaamini nikakubali. Akili zangu zilipumbazwa bana. Majani yenyewe hakuna, ngoja nikachukue hela zangu bana. Niache tamaa na mimi. Ah, ngoja nikachukue hela zangu. Bana mganga. Bana mganga, mimi majani 40 sijayaona. Mganga bwana, mimi sijaona chochote. Mganga. Mganga. Hela zangu ziko wapi? Ah, mtaalamu. Hela za wanakijiji hizo. Mganga. Wazee. Wakulungwa. Mmeondoka na hela za wanakijiji. Ah. Sasa wewe mganga unadhani kuogopa? Yaani umeondoka na hela za wanakijiji, unataka mimi kule nikawashwe na wanakijiji, unataka wanakijiji mimi wakanifanyia chakula. Sasa sikia, wewe si mganga, umeondoka umeacha vitu vyako, umechukua hela zangu, umeacha vitu vyako. Mimi vitu vyako hivi navichukua na mimi naenda kufanya utaalamu ninaojua mimi. Kazi unayo. Wewe umeacha vitu vyako hivi, kazi unayo. Hata kama haupo unanisikia, nachukua vidude hivi, mimi naenda kufanya utaalamu wangu naojua mimi. Hey! Ah, semaje?
Ha! Ulizani kuna chakula hapa duniani? Wewe si mwanaume wewe? Nyo. Wajinga ndo wali wao.
Mimi nitafanya nini na wanakijiji? Hizi tamaa. Ah. Baskeli yangu amechukua, hela amechukua. Mama. Siku zote njia za mikato hazifai. Mafanikio huletwa na kufanya kazi kwa bidii na siyo njia za mikato au njia za panya. Mwisho wa siku tunaweza tukaishia pabaya tukiendekeza njia rahisi katika mafanikio. Inatupaswa tukubali kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kupata mafanikio au pesa tunazozitamani. Tukipenda njia za mikato, tutakuja kuishia pabaya. Tujifunze kutafuta kulingana na uwezo wetu. Jina langu ni Barton Zeno.